Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo katika ikulu ya Agano la Saba ambapo leo ni siku ya pili ya maombi ya kuiombea dunia. Yameanza siku ya jana ya Jumanne ya Februari 13 mwaka wa 2018. Twende tukazungumze na waombaji mawili matatu, nini ambacho wamechokiona, nini ambacho wanakitarajia. Je, wameona tofauti gani kati ya maombi haya na maombi ambayo mengine wamekwisha wahi kuomba na mengineo mengi ambayo Roho wa Mungu anatukirimia kupata kuyajua?
Za uzima.
Zimenifunika mtumishi wa Mungu, ni tofauti gani ambayo unaiona kati ya maombi ambayo mliomba nyakati zile ambayo yalikuwa na lengo pia kuleta miujiza ya dunia na maombi haya ambayo yameshafanyika kwa siku moja, maombi ya kuikomboa dunia, tofauti gani ambayo unaiona?
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tofauti ipo kubwa kiukweli. Sasa hivi maombi ambayo tunaomba yana renki nyingine, yaani naweza kusema kwamba yana kiwango cha juu. Ni tofauti na kiwango kile ambacho tulikuwa tunaomba mwaka ule wa 2012, 2013. Haya ambayo tunaomba sasa hivi yani yana utofauti mkubwa sana na yani yana kitu kikubwa, naweza kusema hivyo, yana kitu kikubwa sana. Yako tofauti kabisa na yale ambayo tuliomba miaka ile ya nyuma iliyopita.
Tunatamani kujua yamekuwa magumu sana au yana nafuu?
Hapana, sio kwamba imekuwa magumu. Yaani naweza kusema kwamba labda kulingana na vitu ambavyo tunapambana navyo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hivi haya yana nguvu kubwa, yana nguvu kubwa zaidi kwa sababu haya tunaombea dunia nzima, lakini yale ya miaka ile ya nyuma tulikuwa tunaomba labda kwa ajili ya kuwakomboa kina Steve kutoka kuzimu, kwa ajili ya kuwakomboa kina nani. Kwa hiyo haya tunaombea dunia nzima. Kwa hiyo haya yana nguvu kubwa zaidi kuliko yale ya kwanza.
Amina.
Japo nguvu ni ile ile, ni ya Mungu, lakini inakuwa na viwango kulingana na kazi ambayo tumepewa.
Amina. Huyo ni Dorcas Ibrahim ametujuza nini ambacho kimekuwa tofauti kati ya maombi ya wakati wa kukomboa kina Michael Jackson na sasa ambapo dunia nzima inaombewa. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nipo na Agnes Magereja ambaye alipata neema ya Mungu akapata kuyashuhudia mazito ambayo yamefichwa katika ziwa Victoria. Kwa hiyo na maswali mawili matatu ambayo nitamani niyajue kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, tumeona ukitushuhudia kwamba kwa neema Mfalme Zumaridi mlipata kwenda Busisi mkaingia chini ya maji, lakini haisi iliyozama mkaikuta na pakiwa ni pakavu, hapana maji, na huku wanadamu wakijua na kuamini kwamba ziwani samaki ndizo ambazo zinaishi, lakini samaki haukuziona, ukakuta kwamba kuna mchanga tu kawaida, haisi imepaki. Kwa haraka haraka ulifafanua tu kwamba kuna mtu mmoja ndio amevaa singlet. Hawa wengine kwa jinsi ulivyoona, unakumbuka kwamba wamevaa nguo za rangi gani labda?
Wale wengine kwa jinsi nilivyowaona, sikuona kwamba walikuwa na nguo, ila niliona wako uchi wote, wamezungushwa kwenye likikome likubwa linawaka moto. Unaona? Wamekaa kwenye ile kikome linawaka moto. Sasa pale nikawa nauliza kwamba hasa umewakalisha hapa kwa misingi gani? Kwamba kuwakalisha hapa maana ya huu moto jinsi unavyowaka hivi huu moto ndio kuwapoteza nini fahamu zao za kujua nini walikotoka, wanakoenda wapi. Yaani hapa wapo lakini hawajui chochote kile. Hata kama ukiwaambia kwamba nyinyi mmetokea wapi, wewe ni nani, hawajui. Ila yule mmoja ambaye alikuwa amevaa singlet, yeye ndio alikuwa hajakubali hata kukaa kwenye ile kikome. Yaani alikuwa yuko pembeni kabisa, yani hata alikuwa hana habari nao kabisa. Yumo ndani mle mle, lakini hakukaa pale kwenye kile kikome.
Amina. Pengine kwa mtu anayetutazama anaweza akatamani kujua kwamba wewe binafsi ulikuwa unajiona upo katika hali gani? Yaani ulijiona kama jinsi ambavyo ulivyokuwa umevaa au inakuwaje?
Mimi kwa nilivyokuwa najiona, nilikuwa najiona kwa jinsi nilivyokuwa nimevaa, lakini sasa nilikuwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Nilikuwa katika ulimwengu wa roho wakati nazama kule ndani ya maji, nilikuwa katika ulimwengu wa roho, nikakuta hiyo hali sasa.
Amina. Kwa haraka haraka, kabla haujakombolewa uliwahi kutushuhudia kwamba ulikuwa ni mganga wa kienyeji kabla ya kufika katika neema ya Mfalme Zumaridi. Tofauti gani ambayo unaiona, raha gani ambayo unaipata baada ya kufika katika mikono ya Mfalme Zumaridi?
Raha kubwa ninayoipata kwa sasa hivi kwa kuokolewa na Mfalme Zumaridi, ninapata raha kubwa sana, maana zamani mimi nilikuwa mganga sawa, lakini kuna mafunuo mengi ambayo nilikuwa sijawahi kuyafikia kama haya ninayoyaona sasa hivi. Nilikuwa sijawahi kuingia katika ulimwengu wa roho nikazama ndani ya maji na nikaona kitu kama hicho live.
Ni manufaa gani ambayo wewe umeyapata kwa Mungu wa Zumaridi?
Manufaa niliyoyapata kwa Mungu wa Zumaridi mpaka sasa, tangia ule muda nimeokolewa, nimepata manufaa mengi na ni mazuri na ni mazito, yananifurahisha. Maana sasa hivi kwa hii hali nilionayo, nina uwezo wa kumpata mgonjwa nikamuombea kwa tamko.
Na akafanikisha na akapona kwa tamko. Lakini zamani ilikuwa kwamba mgonjwa akija nianze kuhangaika kwenda mlimani nikachimbe dawa, nitoke kule nije nianze kutengeneza zile dawa, aidha kuanzia asubuhi mpaka jioni haujala bado. Lakini leo hii nina uwezo wa kutamka kitu kwa mtu na kikatendeka na akafanikisha.
Amina. Swali kidogo ambalo liko nje ya mada, kipindi unawatibu watu ulikuwa unajua rohoni mwako kwamba wewe unawadanganya au ulikuwa unajua unawapa kitu sahihi?
Wakati nawatibu nilikuwa najua kwamba nawapa kitu sahihi, maana kwa wanakuja kwa malengo ya kwamba wanalia, wana shida, na mimi kusudi langu ni kuwasaidia.
Amina. Huyo ni Agnes Magereja ambaye ametujuza nini ambacho alipata kukiona katika ziwa Victoria eneo la Busisi, ambapo siku chache zilizopita kuna haisi ilipata kuzama mahala pale, hivyo akaikuta haisi ile pamoja na watu wakiwa wanaota moto, lakini mmoja tu ndio ambaye ameshindikana, yeye hayupo katika kikundi ambacho watu wanakuwa wamekaa wakiota moto, ambao alipewa ufafanuzi ya kwamba unapumbaza akili. Hawa ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki maombi katika hekalu takatifu la Mfalme Zumaridi katika ikulu ya Agano la Saba, katika madhabahu takatifu ya Agano la Saba, na wametujuza kwa uchache ambayo walifanikiwa kuiona. Tumepata kuzungumza nao mawili matatu. Mimi ni Yohana Gervas, endelea kuitazama ZumaridiNews TV kusudi endelee kupata kila ambacho kitakuwa kikijiri katika maombi haya leo, ikiwa ni siku ya pili, Jumatano ya Februari 14 mwaka wa 2018. Bye bye.